Mila na utamaduni wa jamii ya Wakara inayofahamika kama Lichumu imekuwa gumzo kwa wageni wanaofika katika kisiwa hicho kutoa msaada kwa waathirika wa ajali ya kivuko cha MV Nyerere, hasa inaposhuhudiwa baadhi ya vijana wakishindwa kushiriki kuopoa miili ya watu waliofariki dunia kwa ajali hiyo. Kwa mtazamo wa kiutamaduni, juhudi za kukinusuru kivuko cha MV Nyerere ni kama kupoteza muda kwao, kwa kuwa hakuna Mkara anayeweza kukipanda kivuko hicho hata baada ya kukarabatiwa, kwani wanaamini kivuko hicho kwa sasa ni Lichumu, yaani kivuko cha vifo vya laana. Innocent Alois amezungumza na mmoja wa wazee wa kabila hilo.
Tangu kutokea kwa ajali ya MV Nyerere, tumesikia mengi kuhusiana na mila na tamaduni za kabila hili. Mojawapo ni lile la vijana kushindwa kutoa msaada wa uopoaji wa miili ya wapendwa wao, lakini pia hata kuwasaidia manusura wa ajali hiyo siku ajali ilipotokea. Nakutana na muhenga wa kabila la Kikara, Olu. Yeye ana mengi ya kutufahamisha kuhusiana na mila na tamaduni za kabila la Ukara.
Kwa uzamaji wa meli na vifo ambavyo vimetokea kwa asili ya Mkara ni tatizo kubwa sana, na hiki kifo, hivi vifo kiasili tunaita lichumu.
Lichumu tafsiri yake ni nini hasa?
Kufa bila kuugua, hiyo ndio wanaita lichumu. Kumpiga, kumkata na panga, kumnyonga, kuzama majini, hiyo ndio wanaita lichumu. Sasa vifo kama hivyo huwa Wakara walikuwa hawavitaki kabisa, na ikishatokea hivyo kinaleta shida katika familia. Ndio maana ukianza hata kuzunguka kwenye miji ya wafiwa, marehemu karibu wote wamezikwa nje ya uzio wa mji. Hawezi kuzikwa katikati ya mji kwa yule ambaye bado anakamatilia mila na desturi, ikiwa na maana kwamba akizika katikati ya mji bado anakaribisha kifo kama hicho kuzidi kutokea ndani ya familia ile. Na pia marehemu anapokwenda kutolewa majini, huwa kuna mtu anateuliwa special wa kwenda kumkamata, kufunga kamba. Kama ingekuwa ni mbali, anafunga kamba, anafunga kwenye mtumbwi, wanazoza kwa kasia, wanamleta mpaka nchi kavu. Kuzika, hazikwi kwa sanda la nguo, anazikwa kwa sanda la migomba ya majani, majani ya migomba ya ndizi. Kwa hiyo ndio inakuwa ni sanda yake.
Na labda kwa mume au mke ambaye amefiwa na mwenza wake, labda humchukua muda gani mpaka kupata mwenza mwingine?
Ni kwamba yule aliyefiwa kwa mila na desturi wanamhesabu kama ni mchafu, ni najisi. Sasa ili unajisi umtoke, wanampeleka kumtakasa. Nani amtakase? Kama ni wa kike, wanatafuta mtu wa kiume anakwenda kufanya naye tendo la ngono. Kwa hiyo watu waache mila hizi, tuangalie muda tunaokwenda nao.
Hayo ni machache tu kuhusiana na mila na tamaduni za kabila hili la Kikara ambalo limepoteza zaidi ya watu 200 katika ajali hii ya MV Nyerere. Kutoka hapa katika kisiwa cha Ukara, kijiji hiki cha Bwisya, mimi naitwa Innocent Alois wa Azam News, Mwanza.
Utamaduni umeusikia huo Ivona?
Mila sasa.
Lakini ameeleza vizuri Oru pale, mzee Oru, kwamba mila hizi sasa ziachwe, za kale mno, watu waende na wakati.
Sasa yani,